Msanii kutokea kwenye lebo ya Konde Gang Harmonize Hamonenga Hamu Matatizo, unaambiwa ameposti katika mtandao wake wa Instagram akiwa ameposti kionjo cha wimbo wake unaojulikana kama Single Again, ikiwa ni remix baada ya wimbo wa Single Again kufanya vizuri katika nchi mbalimbali za Afrika. Hapa tunaongelea South Africa pamoja na Nigeria. This time Harmonize ameamua kubusi zaidi wimbo huo baada ya kufanya remix na msanii kutokea Nigeria anaitwa Nkosazana Daughter. Basi unaambiwa Nkosazana Daughter ni mwanadada ambaye pia ndani ya Nigeria anafanya vizuri na muziki wake unapenya. Na this time Harmonize amesema nimefanya kitu kikubwa, mtakiona. Tunahakikisha Single Again inaleta tuzo kibao nyumbani. Lakini pia hivi karibuni pia Harmonize amekuwa pia kwenye tuhuma zito akishtumu lebo yake ya zamani ya WCB akidai inashirikiana na kampuni inayosimamia mziki wa Afrika au wasanii wa Afrika kwenye mitandao ikijulikana kama Ziki, akisema WCB inashirikiana na Ziki kunizulumu pesa zangu kwa sababu na miaka kadhaa sijapata pesa zangu nazoingiza kwenye mtandao, japo ya pamoja na wimbo wangu wa Kwangwaru kufikisha viewers milioni 1, lakini this time naiomba serikali isimamie haki zangu, nipate pesa zangu, jasho langu, haki yangu na stahili. E bana, hii ni Kiswahili TV na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe. Pia unatupata kutokea wapi na habari zetu unazionaje? Pia una maoni gani? Karibu sana, usisite kutuambia.